Bana, leo nakuletea listi ya mastaa ambao wamebadilisha muonekano wa nywele zao. And of course kuna wengine wameamua kunyoa vipara kabisa, yani you can imagine. Sasa unajua sasa hivi kubadilisha style za nywele, wengine kunyoa vipara imekuwa kama fashion. Sasa kuna baadhi ya mastaa wamependeza sana, lakini kuna hao wengine wamezingua kinoma noma. So wote tutawatazama hapa na style zao za nywele ambazo wamezibadilisha, na miongoni mwa hao mastaa ni Kajala Frida. Yeye amenyoa kipara kabisa, yani sasa hivi nimeona nywele zake ndo zimeanza kukua kidogo, zimeanza kukua sasa hivi, nywele zinaonekana kabisa. Lakini Kajala alinyoa kipara, na kipara ambacho alikinyoa ni kwa sababu ya ile tamthilia ya Jua Kali na kusupport ugonjwa wa kansa, yani wagonjwa wa kansa alikuwa anawasupport, wanaita ile cancer free, if I'm not mistaken, ni kitu kama hicho ambacho ni kama kampeni fulani hivi ambayo inaendelea ya kutokomeza kansa. So Kajala alinyoa kipara kwa ajili ya hiyo kitu, and of course muonekano wake alivyonyoa kipara alionekana vizuri kabisa. Kwa upande wangu mimi alipendeza sana. Maybe ni kwa sababu Kajala tumezoea kumuona kwenye muonekano wa nywele ndogo, na ndio maana haikuwa ajabu kabisa kumuona yupo katika muonekano wa nywele ndogo au muonekano wa kipara. Na sasa hivi kama unavyomuona, mimi naona kama amezidi kuwa mrembo sana, ni tofauti na yule Kajala ambaye tulikuwa tunamuona anaweka bleach, ananyoa pembeni. Sasa hivi ikawa mrembo kinoma noma, yani ikawa mrembo sana. Unaweza ukaiangalia tu hii picha vizuri, then ukaona ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Kajala kawa mrembo sana sana sana. Karudi kwenye ile style yake ya zamani kabisa. Unafahamu zamani kidogo Kajala alikuwa ananyoa kipara, so sasa hivi tena amerudi kwenye style yake ya zamani. Kajala kaingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo. Tuangalie nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Mulki ameingia kwenye list yetu, and of course Mulki bwana, yeye ndo kanyoa kipara kabisa. Na kama hufahamu, Mulki ni mwigizaji kwenye tamthilia ya Jua Kali, na yeye anaigiza kama Femi. Sasa mule kwenye Jua Kali, yeye ndo story ya hiyo kansa inamuhusu, so ilibidi anyoe kipara ili aendane na story ya movie. So baada ya kunywa kipara muonekano wake umebadilika sana na amekuwa tofauti tofauti na Mulki ambaye tulimzoea. Mulki ambaye alikuwa na nywele, kwanza huyu mdada alikuwa na nywele nzuri sana, yani nywele ambazo mimi pia nilikuwa napenda kuziona kutoka kwake. Alikuwa na nywele fulani hivi kali sana, lakini alivyonyoa kipara ndo amekuwa hivi bana. Hivi nyuma unavyomuona ndo ilikuwa style yake ya kitambo, lakini sasa hivi ndo ana style hii hapa ya nywele, amenyoa kipara na hivi ndivyo ambavyo anaonekana. Mpaka akienda kwenye sherehe anaenda hivi, yani you can imagine, si ndio? So muonekano wa Femi au unaweza kumuita Mulki upo hivi sasa hivi. And of course kwa upande wangu mimi baada ya kunywa kipara ameonekana vizuri, yani style imemtoa, haijamkataa sana, anaonekana vizuri tu, si ndio? So Femi au Mulki kaingia kwenye list yetu, and of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Fahyvanny. Pia amekata nywele zake, amebadilisha muonekano wa nywele, na kuna watu wanasema kwamba Fahyvanny ameweka bleach na kukata hizo nywele baada ya kumuona Paula na yeye kakata nywele. Unafahamu hawa ni watu ambao wanashindanishwa sana yani. Sasa huu ndo muonekano wa Fahyvanny sasa hivi na nywele zake ndo zinaonekana hivi. And of course bleach ambayo ameipaka imeendana na rangi yake. Yani kusema ukweli Fahyvanny kapendeza sana. Tumpe tu maua yake kwenye hii style ya nywele. Design fulani hivi kama angekuwa anaendelea nayo tu. Yani ingekuwa style endelevu, asirudi tena kwenye zile style za kusuka nywele, kuweka manywele makubwa. Kama akitaka nywele basi awe anavaa mawigi, si ndio? Lakini hii style imemtoa kinoma noma yani, na you can see bila filter yeye mwenyewe anasema yani, anaposti picha au video bila filter, na huu ndio muonekano wake ambao mimi pia umenivutia sana kuuona kwake. So Fahyvanny kaingia kwenye list yetu na yeye ka change style yake ya nywele, na hivyo ndivyo ambavyo anaonekana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Isalito na yeye kabadilisha muonekano wake wa nywele, and of course hii ndio style yake ambayo anaonekana sasa hivi. Yani unajua hapo nyuma alikuwa na style fulani hivi ya low cut, lakini sasa hivi ndio hivyo hivyo, para limekolea mafuta nini limekolea futa, na hivi ndivyo ambavyo anaonekana. Lakini kwa upande wa Isalito unafahamu mchizi yani kutokana na kichwa chake kilivyo, style yoyote la kinyoa inamtoa kinoma noma, na ukizungumzia Wanyakyusa kwa vipara unazungumzia sehemu husika. So sijashangaa sana kuona Isalito kanyoa kipara na kimemtoa kinoma noma, yani style design fulani hivi kama ndo aendelee nayo, yani iwe style yake official ya kunyoa kipara. Kama ufahamu muonekano wa nywele za Isalito zilikuwa zinaonekana hivi before hajanyoa kipara, alikuwa anaonekana fresh, lakini sasa hivi ndio amenyoa kipara na kuna namna anaonekana, yani kuna namna amebadilika sana. Yani huu ndio alikuwa muonekano wa Isalito, alikuwa ananyoa low cut fresh kabisa na alikuwa anapendeza kinoma noma, lakini sasa hivi yupo kwenye style mpya, style ya kipara. So Isalito kaingia kwenye list yetu na tumemtazama hapo, and of course tuangalie nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Idris Muhammad pia kaingia kwenye list yetu na kwenye tamthilia ya Jua Kali anacheza kama Zakayo. Huu ndio muonekano wake wa kipara ambao ameunyoa, na hii ndio style yake ya nyuma ambayo alikuwa nayo, na yeye alikuwa ananyoa low cut ambayo ilikuwa inamtoa na inampendeza kinoma noma yani. Lakini sasa hivi ka change style yake na kaja kwenye huo muonekano wa kipara ku support hiyo free cancer, na kuna namna anaonekana yani, kuna namna amekuwa tofauti kabisa, ni tofauti na namna ambavyo mshikaji wetu Zakayo tulizoea kumuona. Sasa hivi amekuwa na muonekano wa tofauti kabisa yani. Anaweza kusema sio huyu Zakayo ambaye sisi tunamfahamu, lakini pia style ya kipara imemtoa kinoma noma, yani sio mbaya sana, yani amependeza kwa aina yake. So Zakayo kaingia kwenye list na tumemtazama pia. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Mutra pia kaingia kwenye list yetu, na huyu ni mwigizaji na yeye ameamua kuchange style yake ya nywele. Hapo nyuma alikuwa anaonekana hivi unavyoona, na alikuwa na style fresh sana, ilikuwa inamtoa hiyo style, lakini sasa hivi kaja kwenye muonekano wa kipara, na hivi ndivyo ambavyo anaonekana na style yake. Yani imekuwa tofauti fulani hivi. Nimeona mpaka alishare kwamba hii ndiyo mara yake ya kwanza kunyoa kipara since amezaliwa, yani ndo mara yake ya kwanza kabisa na amenyoa kwa sababu ya free cancer na kusupport Jua Kali. So ni moment fulani hivi ambayo watu wengi sana iliwafurahisha, na mchizi sasa hivi ana kipara, yani ukimuona Mutra sasa hivi basi utakiona kipara kile kinatembea, si ndio? So unaionaje hiyo style ya Mutra? Yeye ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. Let me know on comment section umeionaje hiyo style yake ya kipara, yani alivyonyoa kipara ameonekana vipi? Unaweza kuniandikia kwenye sema comment hapo, and make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, na unaweza kuniandikia pia kama kuna samba unamfahamu na amenyoa kipara, yani amebadilisha style ya muonekano wake, unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.